Karibu tena msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Asali Haitiwi Kidole. Tulipokutumisha katika sehemu ya 10 msimu wa kwanza ni pale ambapo mida ile katika shule ya sekondari Mwanakereke A, Mwalimu Makame ndo kwanza alikuwa yuko anaingia darasani na kitabu chake cha biology, kwa maana ya sayansi ya viumbe hai, ambayo ni moja kati ya masomo aliyoyasomea. Mwalimu Makame anaingia darasani, wanafunzi wanasimama na kumsalimia, akaitikia na kuwaruhusu wakae. Lakini kabla hajaongea chochote kile, wanafunzi wake walijikuta wakiwa wanatizama nje kuona magari mawili meusi aina ya Toyota V8 yakija na kusimama mbele ya jengo la ofisi. Mzee Makame anakumbuka kabisa kwamba magari kama yale yalikuwa yamekuja juzi nyumbani kwake, lakini namba hazikuwa hizo, zilikuwa ni namba za ubalozi, lakini hii ya leo ni namba za serikali, yani SMZ, ambayo mara baada ya kusimama walishuka watu kadhaa hivyo wakiwa wamevalia suti nyeusi maarufu kama kaunda suit. Haya, mmeshaona magari zaidi ya hapo, ni kujitahidi darasani ili muweze kuyapanda na kuyaendesha, alisema Mwalimu Makame kwa sauti iliyokuwa imejaa utani. Wanafunzi wakacheka kwa pamoja. Ucheshi na utani ni moja kati ya vitu vinafanya wanafunzi wampende sana Mwalimu Makame. Naam, ile Mwalimu Makame anataka kuanza kufundisha tu, mara kama amesikia mchakato wa vishindo vya watu zaidi ya mmoja vikiwa vinakuja upande darasani. Katika darasa alilokuwepo yeye, wanafunzi nao kama ilizama upande wa madirisha aliyopo koridoni, naye Mwalimu Makame akatizama upande ambao alikuwa ameweza kuwaona watu wanne waliokuwa wameshuka kwenye ile gari wakiwa wameongozana na mwalimu mkuu, wakija mpaka kwenye mlango wa darasa alilokuwepo yeye na kufungua mlango. Kisha mwalimu mkuu pekee ndiye amechungulia na kumuita Mwalimu Makame kwa ishara ya mkono. Kilichoendelea msikilizaji, tuende pamoja katika sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili, simulizi Asali Haitiwi Kidole, iliyotungwa na mtunzi Edgar Mbogo na kusimuliwa na director wenu kutoka hapa Simulizi Mix. Kwanza kabisa wasikilizaji wetu, tuwatake radhi kwa simulizi hii moja ya simulizi tatu ambazo zinakuwa zinakuja taratibu sana, ni kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu Simulizi Mix. Ndio maana kunatokea hali kama hiyo, sio kwa makusudi na kwa kutaka, hapana. Hapa naongelea simulizi hii hapa ya Asali Haitiwi Kidole, lakini pia simulizi ya Gobore la Urithi iliyosimuliwa na Bwana Felix Mwenda, lakini vile vile simulizi ya The Last Three, yani watatu wa mwisho, iliyosimuliwa nami director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Zimekuwa zinachelewa sana na tuwaombe radhi tu kwa ajili hiyo, sio kwa makusudi, narudia tena, bali ni kwa sababu ziko nje ya uwezo wetu, tunashindwa kuziendeleza kwa wakati, na ndio maana mnashangaa inatoka taratibu na zikatoka ikakata ikatoka tena ikakata, lakini yote kwa yote tutaenda pamoja mpaka mwisho kabisa, hilo tunahakikishia kwa 100%. Kwa hiyo mwe tu pole kuendelea kusubiri wakati tukaendelea na simulizi nyingine mpya mbalimbali ndefu na fupi kutoka hapa Simulizi Mix, wakati tunasubiria kuendelea na simulizi hizi Asali Haitiwi Kidole, watatu wa mwisho na Gobore la Urithi, lakini mwisho wa siku tutafika tamati ya simulizi zetu. Hii simulizi imeandikwa na Edgar Mbogo na inasimuliwa na director kama nilivyokujuza. YouTube channel Simulizi Mix na unapata simulizi hii na nyingine nyingi tu zikiwemo fupi na ndefu pia unazipata humo. Lakini tuna channel pia Simulizi by Simulizi Mix pia iko kwa YouTube na kunapata simulizi zetu kwa uzuri. Sasa subscribe msikilizaji, gonga malaiki ya kutosha, una share na tunaenda kuenjoy pamoja kwa burudani na elimu kupitia simulizi. Tuendelee na simulizi yetu msikilizaji, Asali Haitiwi Kidole. Unaambia Mwalimu Makame hakusubiri aitwe mara mbili, akatoka nje na kumfuata mwalimu mkuu aliyekuwa na wale jamaa wanne wenye kaunda suti. Asalamu alaykum, alisalimia mzee Makame huku anatizama wale jamaa kwa macho ya tahadhari. Alaykum salam, walitikia wale jamaa, kisha mwalimu mkuu akaongea. Ugeni wako bwana Makame, alisema mwalimu mkuu akionyesha mwenye tabasamu usoni. Sawa, nawasikiliza, alisema mzee Makame akiwatizama kwa zamu wale jamaa wanne. Mzee, huu ni ujumbe kutoka Ikulu, tumetumwa kuja kukuchukua, unatakiwa kuonana na rais. Sauti ya mmoja kati ya wale jamaa ilipenya masikioni mwa mzee Makame na kulipua moyo wake kwa furaha ambayo alizuia isionekane kiwaziwazi. Sina pingamizi, maana yeye ndio mwenye mamlaka na nchi na sisi ni watumishi wake tu, alisema mzee Makame kabla hajaomba kwenda kuchukua mkoba wake ofisini kwa ajili ya kujiandaa kuondoka. Tukitoka hapo msikilizaji, tunaenda upande ambao Idi alikuwa anaamka peke yake pale kitandani nyumbani na kushindwa hata kufanya lolote lile, akiishia kufunga mlango na kuchukua basketi yake kisha anaelekea mjini. Mke wake Ashura yeye alikuwa bado kitandani mtupu kama alivyozaliwa. Pembeni yake alikuwepo Shabani, naye alikuwa mtupu kama alivyozaliwa, anachezea tumbo la mke wake. Mpaka hapo Ashura, lazima uombe talaka mapema sana, maana siri ya Idi itaanza kufichuka muda si mrefu, alisema Shabani, ambaye siku zote huwaga hataki kuona Ashura anaendelea kuishi kwenye nyumba ya Idi wakati tayari alishazaa naye watoto watatu na walikuwa wanapendana sana.
Shabani jamani, vumilia kidogo, nijifungue tu kisha nianze kuomba talaka, alisema Ashura kwa sauti ya kumbembeleza Shabani. Ni sawa Ashura, lakini nitakuwaje kama akigundua kabla hajakupatia talaka? Aliuliza Shabani akionyesha wazi kwamba alichokuwa anahitaji kwa Ashura ilikuwa ni kuondoka salama kwa Idi bila aibu ya kuzaa nje ya ndoa. Wala usiwe na wasiwasi, Idi kwa ubishi wake na akili yake ndogo hawezi kujua chochote kile mpaka atakaponipatia talaka na kusikia kwamba naishi na wewe. Ndio, au nimwambie mwenyewe, alisema Ashura ambaye mpaka sasa alikuwa na wiki 3 tu ili aingie kwenye tarehe za matazamio ya kujifungua. Upande mwingine wa simulizi, msikilizaji, Siwema alifika ofisini kwa mkurugenzi wa Wizara ya Afya ambapo alikuwa ameambiwa aache ile barua yake ya kuachishwa kazi kisha akaelekezwa aende ofisini kwa waziri wa afya. Akiwa mwenye furaha sana iliyochanganyika na hofu, Siwema anatembea kwa haraka kuelekea kwenye ofisi ya waziri wa afya ambako anakaribishwa na wasaidizi na kuruhusiwa kuingia ndani. Asalamu alaykum, anasalimia Siwema kwa sauti iliyokuwa imejawa na hofu na wasiwasi, japo tayari alikuwa ameshahisi alichoitiwa. Alaykum salam, aliitika mama alikuwa amekaa kwenye kiti chake kizuri nyuma ya meza kubwa yenye vitu vingi vinavyoashiria kwamba ofisi haikuwa ndogo. Siwema, nimekuita hapa kwa mambo mawili, alianza waziri wa afya kwa kumtizama Siwema. La kwanza ni kukurudisha kazini, lakini nakupangia kituo kidogo cha Magomeni, alisema mwanaume huyu ambaye kwa muonekano wa nje alionekanika ni mwenye kujipenda na kujijali sana, ukichangia kuwa na kipato kikubwa anachopata kwa waziri wake. Jambo la pili, Siwema, nimekurudisha kazini kwa sababu ya heshima ya shemeji Balozi Edgar na yako pia na dada yako Radhia. Hivyo naye pia jitahidi sana kuwa makini basi. Kwanza unajitia aibu na pia unamwaibisha mdogo wako ambaye anaenda kuwa mtu mkubwa sana, alisema waziri wa afya, huku Siwema akimsikiliza na kichwa kama inamisha chini. Hata si wengine tunaonja pombe lakini kunywa kistaarabu. Ukijifungia nyumbani kwako unakunywa pombe na nataka kuchukua video. Na mbaya zaidi, nasikia una mume na huku unamlilia wara, huoni kama hiyo ni vibaya? Aliongea yule mama huku anamsisitiza Siwema kubadilika tabia, asirudie tena makosa aliyokuwa ameyafanya mwanzo. Baada ya kutoka ofisini kwa waziri, Siwema kaelekea ofisini kwa mkurugenzi kuchukua barua ya uhamisho, kisha kaondoka zake kuelekea nyumbani akiwa ni mwenye mawazo mengi sana, akionekanika kukosa amani moyoni mwake. Unaweza ukashangaa kwa nini Siwema akose amani wakati amerudishwa kazini, ila jibu lake unaweza ukalikataa kabisa, maana ukweli haufurahishi hata kidogo. Naambiwa pia unamwaibisha mdogo wako ambaye anakwenda kuwa mtu mkubwa. Hilo neno sijui kwa nini kwa limemkosesha raha Siwema. Yaani mimi ndo wa kumwaibisha Radhia eti anakuwa mtu mkubwa, anajisemea Siwema akiwa kwenye daladala. Kwa hiyo hata mawaziri wanajua kabisa kwamba Radhia ni mpenzi wa yule Edgar, si ndio? Anajiwazia Siwema ambaye kila dakika zinavyosonga mbele na alikuwa anazidi kukosa amani. Tutaziweka wapi sura zetu? Aliwaza Siwema ambaye aliona ni rahisi kukabiliana na aibu ya kurekodiwa video akiwa amelewa na kulia mchepuko kuliko mdogo wake kufanikiwa kimaisha. Twende kwenye mida kama hii hapa. Radhia alikuwa yuko nyumbani kwa Edgar anajiandaa kuondoka kwenda nyumbani kwao. Hii ni toka alipokuwa ameondoka usiku wa juzi, yani Jumamosi, na mpango ulikuwa ni kurudi tena jioni wakati Edgar akiwa amesharudi kutoka kazini. Radhia akiwa yupo mwenye furaha na amani moyoni mwake alichukua mkoba wake ambao ndani yake alikuwa na kiasi fulani hivi cha fedha, nyaraka ambazo zilikuwa na maelekezo ya mahitajio na mpango wa wageni wa wanamichezo wa timu ya mpira wa kikapu kutoka Mbogoland watakaokaa kwa wiki moja hapa kisiwani, yeye akiwa ni kama msimamizi na mratibu wa ziara hii ya wanamichezo. Radhia anatoka nje na kuaga kwa wahudumu waliokuwepo, maana Monica alikuwa ameenda ofisini kwa Edgar, maana licha ya kuwa msimamizi wa shughuli zote za nyumbani, pia ni msimamizi wa shughuli za kiofisi pia. Radhia anasalimiana na kuaga wafanyakazi na walinzi wa nyumba ya Balozi Edgar, nao wanaitikia kwa furaha na heshima sana. Wanaendelea kumpenda mwanamke huyu ambaye anawaheshimu kama wanavyomheshimu pia. Kama ungewaona wakati huo ungesema kwamba naye ni mfanyakazi wa mle ndani au amekuja mara moja tu na kwamba hakukaa hapo kwa siku mbili. Labda ungetofautisha tu kwa mavazi yake ya kifahari na ya kipekee kabisa. Radhia alipendeza kwa vazi na uangavu wa sura yake. Anatoka nje na kukutana na walinzi wawili, mmoja akiwa ni wa kike na mmoja wa kiume. Wa kiume akiwa amevalia suti nyeusi kama wavavyo walinzi wa Edgar, huku yule wa kike akiwa amevalia gauni refu, hijabu na viatu vya kutumbukiza, wakiwa wamesimama pembeni ya gari dogo yani BMW lile la rangi nyeusi ambalo ndani pia kulikuwa kuna dereva wa kike aliyevalia kama huyu mlinzi wa kike. Radhia anawasalimia kwa nidhamu kama alivyofanya kwa wengine.
Asalamu alaykum, ndivyo alivyosalimia Radhia. Alaykum salam, wanaitikia wale walinzi wawili ambao mwanzo Radhia hakujua kama ni walinzi. Aya, tutaonana jioni, alisema Radhia kwa maana ya kuaga, huku kichwani mwake akiwa anajionea aibu. Ni kama alijua fika kwamba nyumba nzima ilikuwa inafahamu kwamba usiku wa leo pia alikuwa anafanya nini na Edgar. Samahani mama, gari hili hapa lipo tayari, alisema yule mlinzi wa kike kwa sauti iliyojaa nidhamu sana, huku akiwa anafungua mlango wa nyuma wa abiria wa upande wa kushoto. Radhia anashangaa kidogo, maana ilikuwa ni ya kipekee sana. Ni kama anavyoona wanafanyiwa wake wa viongozi au viongozi wenyewe. Kwa hiyo mnataka kunipeleka nyumbani? Kwa nini mjisumbue hivyo? Maana mimi nataka kupita sokoni, alisema Radhia ambaye alikuwa amesimama na watizama tu wale walinzi. Naitwa Jasmine, ni msaidizi wako na mwangalizi wa usalama wako. Haitakuwa usumbufu kutimiza jukumu langu, alisema yule mlinzi wa kike alijitambulisha kwa jina la Jasmine. Inamshangaza kidogo Radhia ambaye anaingia kwenye gari. Jasmine anafunga mlango na kwenda kuingia kwenye gari, siti ya mbele upande wa siti ya abiria. Radhia akiwa mwenye uso wa uoga na utulivu anajiuliza maswali mengi sana, kwa nini Edgar amwekee ulinzi? Safari inaanza taratibu na kimya kimya, gari linatoka nje ya geti, huku Radhia akiwa amekaa siti ya nyuma peke yake akizungusha mawazo kichwani mwake, akijiuliza swali ambalo jibu lake kwa haraka haraka alilopata lilikuwa ni sababu Edgar anahisi kwamba yeye sio mwaminifu. Anahisi bado anatembea na Idi kutokana na juzi kupiga simu na kumuita mke wake. Samahani mama, tunaelekea wapi kwa sasa? Radhia alishtuliwa na sauti tulivu ya kike kutoka kwa mlinzi wa kike Jasmine. Darajani huko mjini, nataka kupita sokoni, alisema Radhia ambaye pia aliwatizama wale wanawake waliokuwa wako mbele ya gari na kujiuliza kwa nini wao wanakaa mbele wakati yeye amekaa nyuma, kama kweli wao wapo kwa ajili yake. Mama, huyu ni dereva wako anaitwa Nadia. Muda wote yupo tayari kupeleka sehemu yoyote ile, alisema Jasmine kwa sauti tulivu yenye nidhamu sana. Sawa. Na mie si mnanifahamu jina langu? Akauliza Radhia akijaribu kuangalia anawezaje kuwazoea wale wanawake wenzake. Ndiyo mama, walijibu wote kwa pamoja kwa sauti zenye nidhamu kweli kweli. Radhia anachekecha kidogo namna jinsi ya kuwaingia wasichana hao ambao umri wao ni kati ya miaka 20 hadi 22 hivi. Sawa basi, msiniite mama, niiteni wifi au dada au Radhia, alisema Radhia, na hapo maongezi mepesi yakaanza. Tukienda kwa mzee Abedi Ali Makame, anakaribishwa na wasimamizi na waangalizi wa usalama kwenye ofisi ya rais ambao wanamuelekeza aingie ndani ya ofisi ya mheshimiwa rais. Mzee Makame anaingia ofisini huku akitamani angalau angekuwepo mtu hata mmoja anayemfahamu kama vile Edgar, ili angalau aweze kuwa na ujasiri wa kuongea na mheshimiwa rais. Mzee Makame anakanyaga zulia jekundu, anaingia ndani ya ofisi na kuibukia ndani ya ofisi kubwa ambayo kwa haraka ungesema ni sebule ya nyumbani kwa tajiri fulani, maana kulikuwa kuna makochi mazuri ya kifahari yaliyokuwa yamekaa juu ya zulia lile jekundu. Pembeni kabisa kulikuwa kuna meza kubwa nzuri yenye vitu vichache tu vya kiofisi. Ndani kuna watu kadhaa, ukiachilia wafanyakazi wawili ambao walikuwa wakihudumia, huku chai na vitafuno mbalimbali vikiwa viko mezani. Pia kulikuwa na mheshimiwa rais mwenyewe pamoja na waziri wa elimu. Wote walikuwa wanamtizama kwa tabasamu kama vile wanamfahamu. Nyuma yao akiwemo walinzi na wanahabari wawili wa Ikulu, mmoja wao akiwa ameshika kamera. Karibu bwana Mwalimu Makame, umefanya chai ipoe kwa kukusubiri, alisema mheshimiwa rais kwa utani, huku wanasimama kutoka kwenye makochi yao na wote wakicheka kidogo, wote wanacheka. Hakika sikuwa na habari ya wito huu, alisema mzee Makame kabla hajasalimiana huku akishikana mikono. Radhia hakuweza kukudokeza hata kidogo, maana tuliongea ile mbele yake, alisema mheshimiwa rais kabla hajamruhusu mzee Makame wakae na kuanza kupata chai huku maongezi yakiendelea. Waliongea mawili matatu mpaka mheshimiwa rais alivyokuwa ameanza kuelezea nia na dhumuni la wito wa mzee Makame. Mwalimu Makame, tumepitia wasifu wako na tumeona kwamba una nafasi yako katika kuisaidia serikali kuinua uchumi kupitia sekta ya kilimo, alieleza rais akiendelea kuelezea kwamba kwa maana hii utapata uhamisho kutoka Wizara ya Elimu. Sasa utafanya kazi chini ya ofisi ya rais kwa sababu hatuna wizara ya kilimo, alisema mheshimiwa rais. Akataarifa na ya kufurahisha moyo kwa mzee Makame. Utaonyesha ofisi yako, utapewa wasaidizi na wafanyakazi wa idara yako. Bajeti za kuanzia zimeshapangwa, utapewa fomu ya kujaza ambayo itakuonesha stahiki zako zote, Aliambiwa Mwalimu Makame, ambaye pia alielezwa kwamba kuanzia siku hiyo angepewa gari la serikali na dereva atakayemwendesha, huku akijiandaa kuhamia kwenye makazi mapya yenye hadhi ya cheo chake ambacho kinaenda sawa na uwaziri. Mzee Makame, ukitoka hapa utapitia kwenye ofisi ya mhasibu akupatie fedha zako za mavazi na huduma ndogo ndogo. Nadhani unafahamu kwamba unatakiwa kuwaje, alisema rais akimweleza Mwalimu Makame, ambaye mpaka sasa hivi hakujua anaanzia wapi kuendesha sekta hii ya kilimo kwenye kisiwa hiki ambacho kiukweli kina maeneo machache sana yenye kuweza kufanya kilimo na mifugo. Lakini wakati akiwa anawaza hayo, rais akaendelea kuongea. Pia dereva wako atakupitisha kwa Balozi Edgar, maana alikuwa ameomba kuonana na wewe, nadhani kuna jambo la kifamilia mnatakiwa kujadili, alisema Mheshimiwa Rais, huku akiwa anamalizia kwa kicheko kilichoungwa mkono na wote watatu, yaani Mwalimu Makame na waziri wa elimu. Kwa taarifa ya mwisho ya kwenda kuonana na Edgar, hakika ilimfanya Mzee Makame ajihisi wafadhali, maana licha ya kutokujua anaitwa nini, lakini pia alipanga kwenda kuongea mambo fulani ambayo yangemsaidia katika kuisimamia hii sekta ambayo ni mpya hapa kisiwani, na kwamba yeye ndiye mwanzilishi. Sasa twende kwanza mitaa Darajani, msikilizaji, ambako tunamkuta kijana Idi Kiparago akiwa ofisini kwake anasubiri wateja, huku akiwa anaumiza kichwa kuhusu Radhia. Ni vipi atamtoa kwa Edgar? Hakukumbuka lolote kuhusu wake zake wote wawili, yani sio Shani wala Ashura. Yeye kilichomuuma ilikuwa ni kuona Radhia amepata mwanaume mwingine, na mbaya zaidi ni kwamba Radhia licha ya kuwa na uzuri wa asili, lakini sasa alikuwa amezidi kuwa mzuri mara mbili. Idi anawaza kwenda donge kwa mganga ili amroge Radhia na kumfanya akimbiwe na Edgar, au kufa kabisa ili wakose wote, au nimlipe mtu amvizie njiani amgonge na gari ya fili mbali. Anawaza Idi ambaye hasira yake ni kubwa kuliko ile ya kumwona Ashura akiwa amebebwa na Shabani kwenye Vespa. Wakati Idi akiwa anaendelea kuwaza hili na lile, mara aliona gari aina ya BMW nyeusi likisimama mita kama 50 hivi kutoka lipo duka lake. Mapigo yake akaanza kwenda mbio, maana alifananisha lile gari na lile ambalo aliona siku ile jioni likimchukua Radhia. Idi analitazama lile gari ambalo anaona mlango wa mbele upande wa abiria unafunguliwa na anashuka mwanamke mmoja mrefu mwenye kimo cha Radhia aliyevalia gauni refu na miwani meusi, hijabu na viatu vya kudumbukiza, ambaye anaelekea kwenye mlango wa nyuma na kufungua. Akiwemo Idi mwenyewe na watu wengine walikuwa wanatazama kwa macho yenye hamu ya kumwona anayeshuka kutoka kwenye gari, kwa maana waliamini ya kwamba ni mheshimiwa au mke wa mheshimiwa. Wote kwa macho yao wanamuona Radhia aliyependeza na kung'aa kwa uso wake mzuri wenye tabasamu na furaha wenye kuvutia, akishuka kutoka kwenye gari taratibu kabisa na kumtazama mwanamke anayemfungulia mlango, tabasamu likizidi kuchanua. Jasmine, usifanye hivyo mwenzio, naona aibu kama najicholesha hivi eti, alisema Radhia kwa sauti ya chini, na wote walicheka kidogo. Sawa Radhia, lakini inabidi uzoee, alisema Jasmine ambaye alifunga milango ya gari na kuondoka zao kuelekea upande wa sokoni, huku akiongea na lile. Watu wanaomfahamu Radhia walitazama kwa mshangao kweli kweli, maana hawakuelewa kwa nini Radhia alikuwa anafanywa yale yote. Baadhi walimsalimia na wengine walikuwa wanaishia kumshangaa tu. Haraka sana Idi akawa ameinuka kutoka kwenye kiti na kutaka kumkimbilia Radhia, hata mwenye kujua naenda kumweleza nini labda. Lakini moja piga hata hatua moja akashtuliwa. Idi, unaenda wapi tena? Huo mguu ni wako. Idi anasimama na kutazama kule sauti inakotokea na muona mzee Haji. Idi anashtuka kweli kweli, maana kutarajia kumuona mzee huyu akiamini kuwa kila kitu kitapita kimya kimya. Shibaba, kuna nini tena, mbona ghafla hata simu hujanipigia jamani? Anauliza Idi kwa sauti ya mshangao na mshtuko, ukiwa gairisha safari ya kumfuata Radhia. Kwani hujui kinachoendelea? Kwani mke wako mdogo sasa hivi yuko wapi? Anauliza mzee Haji ambaye ni mshenga kwa kijana Idi kwa mke wake wa pili. Tulikwaruzana kidogo akawa amekimbilia kwao, alisema Idi kwa namna ya kudharau hivi, huku kichwani mwake anamuona mzee Haji kama kizingiti cha kumzuia kukutana na Radhia. Sasa haijawa kidogo mwanangu. Nimepigiwa simu nikiwa hapo stendi hapo. Talaka inatakiwa haraka sana iwezekanavyo, alisema mzee Haji kama vile alikuwa anaongea swala la utani. Kwani taratibu zipoje? Anawezaje kudai talaka akiwa yuko nyumbani kwao? Arudi kwanza nyumbani kwangu ndo tuongee kuhusu talaka. Napo naweza kumpatia talaka moja au mbili afu akajifikiria tena, alisema Idi akionyesha msimamo wake kama mume. Mzee Haji akamtazama Idi kwa macho ya mshangao. Sawa, kama hilo ndo wazo lako basi andaa sehemu ya kufikia mzee Kiparago na baadhi ya ndugu zao pia wadonge, maana wanataka kuja kusikiliza malalamiko ya mkeo mbele ya baraza la wazee wa msikiti wa Magomeni pale.
kule ambako ulipeleka ombi la kumchumbia Shani, alisema mzee Haji pasipo dalili ya utani. Ana malalamiko gani zaidi ya ujinga tu huyo? Alisema Idi ambaye kwa haraka haraka anahisi kuwa Shani asingeweza kulalamika waziwazi juu ya kutopewa unyumba. Unasema ujinga, unalala mkeo kwa miezi 4 na unamuingilia mara tatu tu. Ina maana kwamba kuna mwezi umepita bure hapo. Sasa kwa nini ulimchumbia binti wa watu? Si ungewachia vijana wenzio wakamchumbia? Alisema mzee Haji, na hapo Idi akaona hili swala limeshakuwa nje ya utani na anatakiwa kuikwepa aibu iliyo mbele yake. Atatizo yeye mwenyewe mchafu. Yaani mzee Haji huwezi amini. Ukiingia mara moja tu huwezi tena kurudia. Mbona mke wangu kubwa nilikuwa nafanya naye mara kwa mara? Nitampa talaka. Ataona kama atapata mwanaume mwingine. Alisema Idi huku akiwa anachukua kalamu na karatasi. Sasa kwa nini hukumueleza ukweli mkeo ili ajisafishe? Na hizo talaka uziandike tatu kama alivyosema. Alisema, na unipe nauli ya taksi na vitu vyake vyote nivipeleke kwao, akasisitiza mshenga. Turudi kwa mzee Makame. Midai alikuwa ameshatoka ofisini kwa rais na akuonesha ofisi yake ambayo ilikuwa inaendelea kuandaliwa na kuwekewa kila kitu ambacho kilistahili kuwepo kwenye ofisi yenye hadhi ya waziri. Tayari alikuwa ameshapewa fedha kwa ajili ya mavazi yake na wake zake pia, maana tayari nao walikuwa wameshaingia kwenye hadhi ya VIP. Na sasa alikuwa anashuka kutoka kwenye gari alilokuwa amesimama nje ya ofisi ya balozi wa Mbogoland. Msaidizi wake kama amefungua mlango naye kama ameshuka kutoka kwenye gari na kuelekea mapokezi akiongozana na msaidizi wake akibeba mkoba wake. Mzee Makame anapokelewa na mwanadada Monica ambaye anamfahamu mzee huyu kwamba ni baba wa Radhia, yani mchumba wa bosi wake Edgar Frank Nyati. Karibu sana baba, hongera kwa majukumu mapya uliokabidhiwa, alisema Edgar mara baada ya Monica kumpeleka mzee Makame ofisini kwake. Hakika mpaka sasa hivi najiona nipo kwenye usingizi wa likizo. Ngoja pakuche nitaelewa. Alisema mzee Makame kwa haraka. Ungejua kwamba ni utani, lakini ukweli alikuwa anamaanisha eti. Baada ya kusalimiana, maongezi yakawa yameanza kwa mzee Abedi Makame kumweleza balozi Edgar kuhusu kile alichokuwa ameitiwa na mheshimiwa rais. Sasa baba, nitaanzaje kuendesha hii sekta katika nchi kama hii ambayo kilimo kinachofanywa hapa ni kile tu cha mashamba madogo madogo ya watu binafsi na haina eneo tengefu la kilimo wala lile ambalo linaweza kutumika kwa ufugaji? Alijieleza mzee Makame. Kwa hilo baba, ondoa shaka. Nadhani kuna baadhi ya nchi kama Mbogoland ambayo ina maeneo madogo sana yenye kufanana na kisiwa hiki, lakini kilimo kinaendelea. Hatua ya kwanza utaenda kuonana na waziri wa kilimo na mifugo wa nchi ya Mbogoland. Atakupatia mwanga kabla ya kutafuta wataalamu wa kwenda kujifunza kilimo cha aina hiyo huko nchini kwetu. Na kuja kusimamia huku, nitakutafutia ufadhili mimi mwenyewe, alisema Edgar. Hapo ikawa ni afadhali kwa mzee Makame ambaye alikuwa amepanga kesho kazi yake ya kwanza ofisini ni kuandaa mpango huo na kuupeleka kwa rais ili utolewe maamuzi na ruksa. Baada ya maongezi ya awamu ya kwanza ikafuata maongezi ya awamu ya pili. Na mimi nilifanya haraka kueleza matatizo yangu, ila wewe pia ulikuwa na jambo lako, alisema mzee Makame huku akiwa anamtazama kijana Edgar. Ni wazi kumtazama Edgar ungeona kwamba ni kama kulikuwa na jambo muhimu alikuwa anataka kumueleza mzee Makame, lakini lilikuwa linamuia vigumu sana. Sijui nianzaje maana sijajua taratibu zenu, alisema Edgar kwa sauti yenye utulivu na nidhamu sana. Bila shaka baba, unaweza kuongea tu, kama itakuwa ni tofauti nitakuelekeza, alisema mzee Makame katika hali ya uchangamfu sana. Edgar anatabasamu kidogo na kusema, mzee, ukweli ni kwamba mimi na Radhia tupo kwenye urafiki na nimeshawajulisha nyumbani, na pia tuna wiki 3 sasa tuko pamoja, na nitahitaji kwenda naye nyumbani ili kufuata utaratibu wa kupata ruksa ya wazazi kama mila na desturi zilivyo, ili niweze kuja kumchumbia rasmi nyumbani kwako, alisema Edgar kwa sauti yenye tahadhari sana. Mzee Makame anatabasamu kidogo. Nikuulize Edgar, unafahamu kwamba binti yangu alishawahi kuolewa na akaachika? Akauliza mzee Makame. Ndio nafahamu, na mume wake pia wa zamani nimeshawahi kumuona. Ilikuwa ni jibu jepesi, lakini likawa limemshtua mzee Makame ambaye hakujua Edgar na Idi wameonana vipi. Kama ni hilo tu kijana wangu, wala hakuna shida. Labda nieleze ulikuwa unataka kusemaje baada ya hapo, aliongea mzee Makame ambaye pengine alihisi kwamba Edgar anataka kuomba ruksa ya kuishi na Radhia. Baba, hii ni sababu za kiusalama tu, maana tayari watu wengi wanafahamu kwamba Radhia niko naye. Hivyo nahitaji kumpatia Radhia usafiri, dereva na walinzi pia, alisema Edgar huku akiwa anamtazama mzee Makame kwa macho ya tahadhari. Hapo mzee Makame akaachia tabasamu laini. Kwanza kijana, nashukuru sana kwa kuniheshimisha, maana ndoa ya pili kwa binti aliyetalikiwa sisi kwetu ni kama bahati sana.
Zaidi hapo angeishia tu kukaa nyumbani. Cha msingi kijana wangu, kama mnapendana mimi sina pingamizi, lakini itakuwa ni vyema kama mtafunga ndoa na kuishi kwa amani, alisema mzee Makame. Hapo Edgar alisema na kuweka mkono wake kifuani, mwingine akiweka gotini na kuinamisha kichwa chini. Asante babangu. Nitamlea na kumtunza Radhia kama alivyokuwa kwako, alisema Edgar akiwa anamfanya mzee Makame ashindwe cha kufanya zaidi ya kusimama na kumpatia mkono Edgar ambaye pia aliupokea. Panapo majaliwa, alitamka mzee Makame. Baada hapo aliongea mawili matatu. Edgar akamueleza mzee Makame jukumu ambalo amempatia Radhia kwa sasa la kusimamia ugeni kutoka Mbogoland. Pia kama amemsisitiza jambo mzee Makame, baba, inabidi uwe na maandalizi makubwa sana kuanzia sasa hivi, iwe nyumbani au ofisini. Maana baada ya leo kutangazwa katika nyadhifa yako mpya, lazima wageni watakuwa wengi sana ofisini na nyumbani pia, alisema Edgar katika maongezi hayo ya baba na mkwe wake. Hilo nalo neno. Wacha nikaandae juisi nyingi na vileja kwa ajili ya ugeni pia. Nitakujulisha kwenye nyumba nitakayokuwa nimehamia, alisema mzee Makame akionekanika ni mwenye furaha kubwa sana. Pia Siwema ameshaongea na waziri wa afya na sasa hivi amepangiwa kituo kingine, alieleza Edgar, ikiwa ni taarifa mpya na nzuri sana kwa mzee Makame. Huu ndo wakati wa kumrudisha Himidi aje apate kazi hapa nchini na kuishi na familia yake, alisema mzee Makame japo kwa utani, lakini aliongea ukweli mtupu. Hakukaa sana akaagana na mzee Makame akaondoka zake akimpitia msaidizi wake ambaye alikuwa nje ya ofisi. Baada ya kutoka ofisini kwa balozi wa Mbogoland, mzee Makame akaelekea moja kwa moja shule ya sekondari ya Mwanakweleka A, ambako alikutana na mwalimu mkuu na kumweleza juu ya jukumu jipya alilokuwa amepatiwa na Mheshimiwa Rais. Mwalimu mkuu na walimu wengine walimpongeza na kumwomba asiwache katika mafanikio yake. Pia mzee Makame aliwaga wanafunzi wa baadhi ya madarasa ambayo alikuwa anafundisha kabla ya kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwake, akipanga kwenda kuwachukua mjini kufanya manunuzi ya nguo mpya na vifaa pale nyumbani kwa ajili ya wageni na muda wote ambao wangeanza kuja pale nyumbani, ikiwa ni tahadhari ya matarajio ya ugeni wa kila aina. Wakati huo tayari Radhia na Jasmine walikuwa wameshajichanganya sokoni, wananunua vitu fulani fulani hivi kwa ajili ya kupika. Sasa walikuwa wanaongea kama marafiki wa kawaida tu. Kwa hiyo Edgar haniamini mpaka ameniwekea ulinzi au wivu namsumbua? Akauliza Edgar akijaribu kupata ukweli juu ya ulinzi aliokuwa amewekewa. Jasmine alicheka kidogo. Hapana dada, hapana dada Radhia. Sasa hivi ni VIP. Hutakiwi kuonekana hovyo na wala kutembea mwenyewe kwa usalama wako, alisema Jasmine sambamba na kicheko laini huku akimwacha Radhia kwenye mshangao uliokuwa umeambatana na tabasamu la chini chini. Kwa nini sasa? Itakuwaje nyumbani hawajui kama ninahusiana na Edgar? Alisema Radhia huku hali fulani vya mshangao na aibu kwamba hali ikimtawala usoni mwake. Nadhani kuna utaratibu unafanyika, kila kitu kitakuwa sawa. Isitoshe baba yako asubuhi akitoka Ikulu ataenda ofisini kwa mheshimiwa balozi, alisema Jasmine huku wakiwa wanamalizia kununua vitu na kuanza safari ya kurudi kwenye gari. Taarifa ya baba yake kuitwa Ikulu ilikuwa ni ngeni kwa Radhia, japo alishawahi kusikia ikizungumziwa mara kwa mara kwamba baba yake angeweza kupatiwa majukumu mengine mapya nje ya kazi yake ya ualimu. Wakiwa wanatembea kwa wakiwa wanaongea na kucheka kwa pamoja, wakiwa wameshasaidiana kubeba mizigo mbalimbali waliokuwa wamenunua, hawana ili wala lile, wanakatiza usawa maduka ya vifaa vya umeme vilivyotumika. Tukitoka hapo tuende kwa Siwema, ndiye ambaye alikuwa ni wa kwanza kufika nyumbani ambako aliwakuta mama zake na wadogo zake wakiwa na kunywa chai. Haya, tueleze habari za huko, alisema Mariamu kwa shauku, maana licha ya yote yanayoendelea alifurahi kuona binti yake anarudishwa kazini, japo kukwepa aibu moja kati ya mbili ambazo zilikuwa zinamkabili, yaani kutalikiwa na kufukuzwa kazi. Nimesharudishwa kazini, lakini ninahamia hospitali ya Magomeni. Ila Radhia sijui kamwambia nini yule waziri. Eti anasema kwamba nisimtie tena aibu mdogo wangu. Yaani bora hata singenisaidia kama ndo kunisimanga kule, alalamika Siwema mbali mshangaza hata mamake mwenyewe. Lakini aliyeongea na waziri ni Edgar, na sidhani kama Edgar anaweza kumweleza hivyo waziri, alisema Radhia. Na wakati huo huo akaliona gari jeusi aina ya Toyota V8 lenye namba za serikali likija upande wa nyumbani kwao. Kila mmoja akahisi kwamba ni Radhia alikuwa anarudi toka alipokuwepo. Ona sasa, amesema baba ameenda kazini, ameamua kujionyesha wazi wazi kabisa, anarudishwa na mwanaume kweupe, alisema Siwema, na mamake akaunga mkono, hata kama ni mjane, Lakini Mama Radhia unapaswa kumweleza Radhia ajiheshimu kidogo. Nadhani kwamba majirani wanavyoona hapa wanasema nini? Alisema Mariamu kwa sauti ya kusisitiza na kusimanga hivi, huku Mama Radhia akiwa amekaa tu kimya kwa kuona kwamba anachokisema kina ukweli ndani yake. Gari linasimama mbele ya kibaraza cha nyumba yao. Linazidi kuwatia hasira akina mama Mariamu na binti zake. Halafu toka alipoondoka juzi hajarudi mpaka leo, hata huyo mwanaume si hatamchoka. Anasema Siwema kwa sauti ya chini huku akiwa anaona mlango wa mbele wa gari na ule wa nyuma unafunguliwa. Ule wa nyuma anashuka mwanaume mmoja, kijana wa umri kati ya miaka 30 hivi, aliyebeba mkoba ambao anaofahamu kwamba ni mkoba baba yao anaokuwa anautumia kubeba vitabu vyake vya shuleni. Wote wanatazama gari kwa tahadhari, wanamuona baba yao anashuka kutoka kwenye siti ya mbele ambayo ipo upande wa pili wa gari, yani upande wa kushoto. Chuki zinawatawala watoto wa Mama Mariamu na Mama Mariamu mwenyewe, ambao wanahisi kwamba gari hili ni moja kati ya magari yaliyokuja Jumamosi yakimleta Edgar. Yule kijana anasogea mpaka kwenye ngazi akiwa na mkoba wa mzee Makame. Asante kijana, nisubiri dakika chache hapa tujiandae ili twende mjini, alisema mzee Makame huku akiwa ananyosha mkono kupokea mkoba wake. Sawa mheshimiwa, alitikia yule kijana na kumpatia mzee Makame mkoba wake kisha akarudi kwenye gari. Mama Radhia anainuka na kumpokea mume wake mkoba, kisha mzee Makame akiwa mwenye furaha sana anawatizama wanafamilia wote. Njoo ndani, kuna jambo niwaambie, alisema mzee Makame, kisha akaingia ndani ambako tayari alimkuta mke mdogo anatoka chumbani akiwa ameshaacha huko mkoba. Naam. Sasa watu watano wapo sebuleni pamoja na mzee Makame. Jamani, kama nilivyodokezewa siku zilizopita na wakina Muksini, leo nimeitwa Ikulu, nimepatiwa wazifa mkubwa sana. Ni sawa na kuwa waziri chini ya rais mwenyewe. Kesho naweza kuapishwa, alisema mzee Makame, pia akiwa anaeleza kuhusu maandalizi ya pale nyumbani, kuna uwezekano wa watu kuja kumpongeza. Pia aliwaeleza swala la kupatiwa nyumba nyingine, huku akiwaahidi kuirekebisha nyumba ile wanayoishi. Nadhani sehemu umesharudishwa kazini, hivyo unahitaji kujitunza na kujiheshimu, maana sasa hivi tunaenda kuwa familia VIP. Kwa maana chote atakachokuwa amekifanya mwanafamilia kitafuatiliwa kwa ukaribu sana, alisema mzee Makame, ambaye pia aliwaeleza juu ya swala Radhia. Zilikuwa ni taarifa nzuri kwa wanafamilia, kila mmoja alionekana kufurahia taarifa ile na kupanga kichwani mwake jinsi atakavyotumia wazifa babake na vile watakavyokuwa wameishi kama wanafamilia toka familia VIP. Lakini haya yote ni sababu ya urafiki wa Radhia na huyu balozi uliowakutanisha na rais na kuulizia kuhusu mimi, alifafanua mzee Makame, lakini haikuonyesha kuwachukiza wala kuwafikirisha wakina mama Mariam na mabinti zake, japo Radhia alijionea fahari kwa binti yake. Mzee Makame hakuwa ameishi hapo. Nadhani mnafahamu kwamba Radhia aliachika na mume wake na sasa hivi amepata rafiki mwingine, ni yule kijana balozi wa Mbogoland. Hapo kila mmoja akarudisha akili yake mahali pale, akitoka kwenye furaha ya kuwa mtoto wa mkurugenzi wa idara ya kilimo. Yule kijana ameamua kufuata taratibu kwa kumchumbia Radhia kwa taratibu za nchi yao. Nadhani hii ni makubaliano yao wenyewe na Radhia. Kikubwa ni kwamba amemweka katika orodha ya wanafamilia yake. Hivyo basi kuanzia sasa hivi atapata stahiki zake kama mke. Hilo liliwashtua kina Mariam, Siwema na mama yao pia, ambao walitamani kuongea kitu lakini mzee Makame akawawahi. Kwa maana hiyo msishangae kuona anatembelea gari kama wake za viongozi wengine, na pia msishangae kuona anasimamiwa na mlinzi kama wake wa viongozi wengine. Hii ni kwa sababu ya usalama wake kutokana na hadhi aliyonayo. Maana anaweza kupangiwa kusimamia miradi yoyote ile ya serikali ya nchi ya Mbogoland, alisema mzee Makame, na kuzidi kuwaweka taharuki vichwani mwa watoto wake na mke wake mkubwa. Ilikuwa ni tofauti kwa mke mdogo ambaye alikuwa amejaa na furaha isiyokuwa na kifani, japo alificha asionyeshe waziwazi. Hivyo basi kuanzia leo msishangae wala kumsema vibaya. Na akija Edgar hapa au popote mtakapokuwa mmemwona, mchukulie kama ni mwanafamilia. Na ukichukulia kijana wa watu ni mtu mstaarabu na mwenye moyo mzuri, alimaliza mzee Makame, kisha akawa amewaeleza wake zake wajiandae, wanatakiwa kwenda kwenye manunuzi. Inauma hiyo. Sema sawa. Mimi nakusimulia kilichoandikwa tu msikilizaji. Tunasema kwamba akiwa amekaa dukani kwake, nadhani namjua muuza maduka anawaza jinsi mke wake mdogo yani Shani alivyoenda kueleza nyumbani kwao. Hakika roho ilimuuma sana Idi, ambaye sasa anaanza kukumbuka kuhusu maneno ya Shani juzi usiku na chanzo cha ugomvi wao. Sasa kama sijisikii ningefanyaje? Ni umalaya tu. Mbona mwenzia anakaa hata miezi miwili bila na aseme chochote kile, au Anajini mahaba yule, anajisemea Idi kwa sauti yenye hasira kweli kweli. Mwache aende tu, atanikumbuka mwenyewe na itakuwa ni hasira zake maana nilimtandika. Anawaza Idi huku macho yake hapo kwenye kinjia cha mtaule, na wakati huo anamuona Radhia kwa mbali akiwa na yule mwanamke mwingine wanaelekea walipokuwa wameacha gari ambalo sasa lilikuwa limegeukia lilikotoka. Idi ananyanyuka haraka haraka na kutoka dukani, anazokimbia mbio aliko Radhia ambaye anamuona anaingia kwenye gari na gari linaondoka. Idi anasimama huku akiwa anashindwa kupiga kelele. Roho inamuuma, anageuka alikotoka na kurudi dukani. Anaumiza kichwa afanyaje ili amtoe Radhia kwa mpenzi wake mpya. Moyo unamuuma kweli kweli kuona Radhia ana furaha na anaishi vizuri zaidi ya zamani. Idi amesahau kuhusu mke wake mdogo ambaye ameshampatia talaka, wala hakumbuki kuhusu mke wake mkubwa mjamzito ambaye hajamjulia hali toka alipokuwa ameondoka nyumbani kwake usiku wa juzi kuamkia jana na kwenda kwa dada yake, na wala hata hakuwa na mpango wa kumtembelea licha ya kujua kwamba Ashura anaweza kujifungua wakati wote ule kuanzia wiki 3 zijazo. Dakika 15 baadaye, Jang'ombe kwa Sudi, gari jeusi aina ya Toyota V8 inaonekanika likiwa limesimama mbele ya kibaraza cha mbele cha nyumba kongwe ya mzee Abed Ali Makame. Radhia Zuhura na dada yao Siwema wapo kibarazani, wamekaa kwenye mkeka, wanaongea kwa mbwembwe kwelikweli na kujichekesha chekesha tu kimtego, huku mara kwa mara macho yake yanaelekea upande lilipo gari ambalo ndani yake kulikuwa kuna wanaume wawili. Dakika 5 mbele, mzee Abedi anatoka ndani na wake zake wakiwa wamevalia vizuri na kinazifu. Mzee Makame akiwa amebeba mkoba wake wa kazini ambao sasa ulikuwa na fedha za kufanyia manunuzi. Tutawakuta jamani, mkae vizuri hapa nyumbani eh? Anasema Mariam ambaye uso wake unaonesha kuwa na furaha isiyokuwa na kifani, kama ilivyokuwa kwa mke mdogo, yaani Mama Radhia na mume wake mzee Makame. Kijana mmoja anashuka kutoka kwenye gari na kupokea mkoba wa mzee Makame. Safari mzee Makame anakaa siti ya mbele kama kawaida, wake zake wanakaa siti ya katikati, wakati ule mlinzi anakaa nyuma kabisa. Na safari ya kuelekea mjini inaanza, wakina Siwema wakiwasindikiza kwa macho. Lakini kabla gari lilopanda wao halijatoweka, wanaliona linapishana na gari dogo aina BMW lililokuwa linakuja upande wao, gari ambalo siku moja walishaliona likija pale nyumbani kwao likiwaleta wakina Radhia. Kisidani hicho kinaingia hakichoki yani siku ya tatu ameilaza huko huko, anasema Siwema kwa hasira na chuki kweli kweli, huku wote wakiwa wanalitazama lile gari lililokuwa limesimama kidogo na kusimama kwa sekunde kadhaa hivi bila mtu yeyote kushuka. Ni wazi walikuwa wanaongea, warusha vioo na kuongea wakiwa huko ndani ya gari, kisha gari likawa linaendelea na safari. Anavyojifanya sasa, yani mimi mwenzenu ananiuzi, alisema Zuhura akionyesha wazi kuwa na chuki kubwa zile dada yake huyo ambaye kwa sababu yake maisha yao yanaenda kubadilika. Au nishindi mimi, yani namchukia, najiona kwamba amepata, anasema Mariamu huku akiwa wanazidi kulitazama gari hilo ambalo lilikuwa linazidi kusogea nyumbani kwao. Mtu mwenye ataachika siku sio nyingi yani. Kwani kuna wanaume anapenda kuishi na mwanamke asiyezaa? Huyo kaka anajiburudisha tu kisha anamwacha, alisema Siwema kwa sauti ya chini huku akiwa anatazama gari ambalo sasa lilikuwa linasimama. Kitu ambacho hawakukijua ni kwamba sura zao zilionyesha chuki za wazi kabisa kiasi kwamba hata wakina Radhia, Jasmine na Nadia waliokuwepo ndani ya gari waliona jambo hilo. Lakini wakina Nadia walishindwa kuhoji kwa sababu walichukulia ni jambo ambalo lilikuwa liwahusu. Gari linasimama, wakina Mariam wakiwa wanategemea kumuona Radhia anashuka peke yake au pamoja na Edgar, wanashangaa kumuona Radhia akiwa anashuka na mwanamke mwingine aliyekuwa anamsaidia kushusha mzigo kutoka kwenye gari. Wakina Sema anakaa pale pale kibarazani wakimtazama Radhia akisaidiana na yule mwanamke kuingiza mizigo ndani. Hawakusaidia wala kupokea mfuko wote ule, na hata walipomaliza na kusalimia waliitikia kama wagonjwa. Ni wazi hawakupendezwa na jambo fulani toka kwa Radhia au yule mwanamke. Ni Jasmine, hawa ni dada zangu, kuna dada Siwema, Mariam na Zura. Wote utakapoona jua kwamba ni ndugu zangu, alisema Radhia akiwatambulisha kina Mariam ambao kiukweli walikuwa wamekunja sura zao kwa chuki kiasi cha kumshangaza Jasmine. Nimefurahi kuwafahamu dada, alisema Jasmine ambaye alikuwa amesimama pembeni kidogo na mkeka. Kwa kuona mazingira jinsi yalivyo na muonekano wa ndugu zake, Radhia ambaye alikuwa na kazi fulani fulani hivi ya kufanya, akaamua kutumia busara na akili zake za kuzaliwa ili kuepusha migogoro na aibu. Na Jasmine, mnaweza kwenda tu, nitawapigia simu baadaye mje kunichukua. Sasa hivi nitakuwa napanga panga mambo yangu juu ya ugeni unaotoka Mbogolende, alisema Radhia huku muda wote tabasamu likitawala usoni mwake. Bila ubishi, Jasmine anakubaliana naye na kuondoka zake kuelekea kwenye gari ambako hakutumia hata sekunde 10 tayari gari lilikuwa limeshaanza kuondoka likashika uelekeo wa barabara kuu.
Baada ya gari kuondoka, Radhia anamtizama Mariam na kisha Zuhura. Mariam na Zuhura, kuna vitu vya kupika nimekuja navyo, vipo kwenye jiko la ndani. Mimi kuna kitu naenda kufanya hapa, nikimaliza nitakuja kuwasaidia. Alisema Radhia kwa sauti yenye uchangamfu akijaribu kuwaleta ndugu zake kwenye furaha kutoka kwenye hali waliokuwa nayo. Kwa hiyo wewe ndio mama mwenye nyumba sasa hivi, si ndio? Unatupangia kazi sisi vijakazi wako? Aliuliza, alikuwa ni Siwema, tena kwa sauti yenye chuki na hasira kweli kweli, huku wakina Zuhura wakichekea pembeni. Sio hivyo dada. Nimesema kuna kazi naenda kuifanya, nikimaliza nita. Alifanua Radhia kwa sauti yake ya upole, lakini kabla hajamaliza Siwema kamedakia. Una kazi gani bwana? Kunyoa tu mavu. Yaani umekaa huko siku tatu na leo ndo unarudi unajifanya kwamba tuna kazi. Waache wenzako na wapumzika wewe. Alisema Siwema kwa sauti ya juu na kali na chuki, na kufanya kina Mariam wacheke kile kicheko cha kuzomea. Hakika ilimwacha Radhia mdomo wazi. Dada, hivi kuna kitu ambacho nimekukosea na mimi sikijui? Mbona kama siku hizi umezidisha chuki sana kupita kiasi? Akauliza Radhia kwa sauti ya upole lakini yenye machungu kweli kweli. Nani anachukuchukia wewe? Hutaki kuambia ukweli? Kwani ulikuwa wapi siku mbili zote hizi? Au ulikuwa umeenda kwa mama mdogo sio? Mtu mwenyewe unajijua tasa. Alafu unahangaika na wanaume tu kama sio kujizalisha nini? Maana watakuchezea na kuacha tu. Alisema Siwema kwa sauti ya kusimanga. Hapo Radhia aliwaza mambo mawili kwa haraka sana. Moja ni chanzo cha chuki alionayo Siwema, maana licha ya kusaidiwa kurudi kazini na mchumba wake Edgar, lakini bado alionyesha chuki za hali ya juu sana dhidi yake. Pili, sababu zaidi ya chuki yake kuzidi maradufu, maana yeye hakuona sababu wala kisa cha dada yake kuwa na chuki dhidi yake. Siwema, kama kuna kitu nimewakosea mimi au mama yangu au wadogo zangu, naomba mnieleze ili tumalize. Hakika hii sio sawa, wala haipendezi kwa wanafamilia kwa hivi. Alisema Radhia kwa sauti yenye machungu sana. Hapo kinasikia kicheko kutoka kwa Siwema, kicheko ambacho kinawashangaza hata kina Mariam, ambao kikweli hata wao waliingiwa na maneno ya Radhia na kujiona kwamba ni wakosefu. Nani anakuchukia Radhia? Una nini cha kuchukiwa mgumba kama wewe? Hautaki tukwambie ukweli unavyokuwa unatutia aibu kuwa kwa mwanaume? Hauna hata muda wa kukaa nyumbani kupika? Alisema Siwema kwa sauti ile ya ukali na yenye kusimanga. Radhia akainuka na kuelekea ndani ambako alikaa kwa dakika 15 akiwaacha Siwema na wadogo zake wakipongezana tu kwa kile alichokifanya Siwema. Na baadaye Radhia akawa ametoka na vitu vya kupika na kuanza mapishi ambayo aliyaendesha kimya kimya tu, Siwema na wadogo zake wakiongea maneno ya mafumbo yaliyomlenga Radhia ambaye hakujibu chochote zaidi ya kuendelea kupika. Mapishi yaliendelea kimya kimya kwa upande wa Radhia, vijembe vikiendelea kumiminika toka kwa Siwema na wadogo zake ambao walitegemea kumuona Radhia anakosa amani, lakini badala yake wakaanza kumuona anapika huku mara kwa mara akipokea na kutuma ujumbe kwenye simu yake. Wakati mwingine anaonekana kutabasamu tu kwa furaha kweli kweli pale anapokuwa anasoma ujumbe. Zilikuwa ni jumbe tamu kutoka kwa Edgar ambapo walikuwa wanakumbushana kuhusu matukio waliokuwa wanayafanya nyakati tofauti tofauti, hasa wakiwa nyumbani kule kwa kina Edgar. Hali ya furaha aliyokuwa nayo Radhia kwa wakati alianza kuwachukiza wakina Siwema ambao mara nyingi waga hawawezi kuficha chuki zao. Mambo ya watoto anafanya mtu mzima, mjane ni mjane tu, waachie ambao hawajawahi kuachwa, alisema Siwema kwa sauti ya chuki na kusimanga, huku akisaidiwa na vicheko kutoka kina Mariam. Safari Radhia naye akajikuta akiwa anacheka kwa sauti. Ni wazi alicheka kile alichokiongea Siwema na kuwafanya kina Mariam na Zuhura watizamane kwa macho ya kujisuta, lakini ilikuwa tofauti kwa Siwema ambaye alimtizama Radhia kwa macho ya ukali. Unacheka nini? Akauliza Siwema kwa ukali kweli kweli. Ni wazi alijua kwa nini Radhia alicheka. Jamani dada, sasa unataka nichukie au ninune? Wakati unachokiongea kinanichekesha kabisa. Mimi nacheka hivyo ulivyosema eti niwaachie ambao hawajawahi kuachwa. Kwani kuachwa ni ugonjwa? Na kama ni ugonjwa mimi nimeshapona mbona? Alisema Radhia kwa sauti changamfu kweli kweli. Hakika limuuma Siwema nyie, ambaye aliongea pasipo kukumbuka kwamba yeye ni mjane pia. Jamani, siwezi kuvumilia dharau kama hii, alisema Siwema kwa sauti ya juu yenye hasira, na wakati huo wote wakashtuliwa na mngurumo wa gari ambalo lilikuwa linakaribia nyumbani kwao. Wote wakatizama ile gari ambalo ni lile lile waliokuwa wameondoka nalo akina Mzee Makame, lililokuwa limekuja na kusimama mbele ya kibaraza. Kisha akina Mzee Makame walishuka na binti zake wakawa wamempokea na kuingiza mizigo ndani. Dereva kame ondoka zake kwa maagizo ya kwamba kesho mapema aje amchukue kwa ajili ya kuelekea kazini. Radhia alimwomba mamake amsaidie kupika naye akafanye kazi ambayo ilikuwa inamkabiri. Kwa nini usingewachia wadogo zako? Si ungekuwa umeshamaliza kazi zako? Alisema Mariam, ambaye alisisitiza Radhia akaendelea na kazi zake kwamba yeye na Mama Radhia Wangeendelea kupika. Radhia hakueleza kilichokuwa kimetokea kwa mama zake, zaidi aliingia zake ndani na kuanza kazi zake akifuata maelekezo ya Edgar, ambapo alitumia masaa mawili kukamilisha na kubaki utekelezaji. Kuna wakati mama yake aliingia chumbani na kuungana na Radhia wakiongea na lile. Mama Radhia alimueleza Radhia jinsi mzee Makame alivyokuwa ameeleza kuhusu yeye kwamba kwa sasa hivi ni ruksa kukutana na Edgar. Pia hatazuiliwa kwenda kumtembelea Edgar nyumbani kwake, kwa tafsiri ya kwamba kwenda kulala siku na wakati wowote ule. Radhia alimueleza mama yake juu ya chuki za wazi kabisa kina Siwema. Hakika ilimshangaza sana mama Radhia ambaye alishindwa kuelewa ni roho au ni moyo wa aina gani ambao alikuwa nao Siwema. Achana naye Radhia, kikubwa angalia mambo yako tu, yanaenda sawa basi. Ila kuwa naye makini sana, maana sijawahi kuona moyo wa aina ya ise, alisema mama Radhia. Msikilizaji, tuweke kituo hapa katika sehemu ya kwanza. Kama kawaida, fupi tamu ndefu inakera. Tupo pamoja katika sehemu inayofuata msikilizaji. Itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu tamu kweli kweli itoyo Asali Haitiwi Kidole, ikiwa ni msimu wa pili. Nitakuwa na mambo mengi ya kujuza upande huo msikilizaji. Mtunzi ni Edgar Mbogo, director Owen kutoka Simulizi Mix na kusimulia. Ndani ya S Mix Hub sehemu ya pili inapatikana sasa hivi. Na kama unatumia iPhone tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062012 ujipatie sehemu ya pili na ya tatu na ya nne na kuendelea ya simulizi Asali Haitiwi Kidole, inalambwa kwa ulimi naambiwa. Tukutane katika sehemu ya pili kwa burudani zaidi. Bye bye.